Mhandisi wa mkoa yuko wapi? Wewe endelea kunidanganya tu. Hii inaitwa nini? Si nani plaster hii?
Mimi nimesema nani? Hii ni poda ile ya kusukumia.
Nasema hiki kilichosawazisha hapa kinaitwa nini?
Cha mwanzo ni plaster.
Sasa unakataa nini?
Ni zama sema hichi cha juu ninachokisugua hapa sasa hivi. Nilikuwa sijakuelewa mheshimiwa.
Nikishakosa imani na wewe utapata shida sana kuishi huko.
Ni kweli.
Nataka uniambie vitu vya ukweli na vya kitaalamu.
Ndio.
Usinibabaishe kwa sababu pamoja na kwamba sijakaa darasani, viko vitu navijua kwa uzoefu.
Ndio.
Sasa nakuuliza, kama umeshaweka hii plasta, ukaingiza kazege hapa ili uzibe hii, unafikiri hii ya chini na hii unayoingiza sasa hivi vitashikana?
Ndio mheshimiwa.
Ndio ninachokuuliza wewe kama mhandisi. Mimi najua vishikani, wewe unasemaje? Havishikani.
Havishikani.
Alafu sasa itakuwaje kama vishikani na hili jengo la serikali?
Yaani tunachoweza kukifanya hapo mheshimiwa, ile vishikani kwa sababu tayari tatizo limetokea, tutagonga hapa kama kutindua. Hapo ndio tutapata.
Unagonga na hii kitu ushaweka? Eh? Ushaweka hii alafu unagonga huku chini. Unatafuta nini? Na hizi tofali zote si zime nani? Si zimepigwa wakati mmoja?
Lakini si unajua anaweza kupita kwa mkono kwa wanatofautiana siku chache. Wanatofautiana siku chache kwa sababu zingine labda leo
Ulikuja kuyakagua haya matofali?
nilikuja mheshimiwa, na kama unavyoona hata sura yake ukiangalia
Na wewe ukaridhika kwamba sio swala, sio sura. Wewe si ndio umesomea? Mimi ndio nitaangalia sura kwa sababu mimi sijasomea uhandisi. Wewe unaangalia sura ya tofali. Kwa hiyo kama lina meremeta unasema ni tofali zuri.
kuna changamoto moja mheshimiwa nani ya tofali kule kwenye wenzetu wanaopima na tofali la mashine na tofali ya mkono. Hiyo changamoto huwa ipo. Lakini kwa tofali la mkono mheshimiwa, kwa mfuko mmoja
Usinidanganye bana, standards za serikali ni zile zile. Wapi kumeandikwa kwamba wewe serikali ukipiga kwa mkono yawe yanamung'unyuka na ukipiga kwa mashine yawe yanamunyuka? Wapi?
Hapana,
Wewe chuoni uko somo uliambiwa hivyo?
hapana.
Sasa kwa nini unanidanganya hapa? Eh? Yaani unataka kuniaminisha mimi kwamba eti yaliyopigwa kwa mkono ndio yakiwa hayana ubora tunaacha tu kwa sababu yamepigwa kwa mkono. Tunasamehe tu yakajenge jengo la serikali alafu baadaye lipige nyufa liporomoke. Ndio unachotaka kuniambia hicho?
Hapana mheshimiwa.
Tofali zote 5,000 mlizofyatua hazina ubora kwa sababu maabara imeonyesha badala ya kuwa na 3 MPa hizi zina 0.6 MPa ambayo ni kipimo cha ubora wa tofali kwa standardi za serikali. Kwa hiyo haya ni sasa na mchanga umechukuliwa ukakusanywa, ukapakwa kasimenti kidogo, ukawekwa hapo, ukatengenezwa umbo la tofali, ukaonekana kama ni tofali. Lakini kwa standardi za serikali hapa hakuna nini? Hakuna tofali. Hapo kuna mchanga. Na kule alivyopima yule anatuambia kabisa kwamba yani ili tofali akiliweka kwenye ile mashine anakutana na mchanga katikati unamuunyuka. Kwa hiyo unaweza kukuta huku juu inaonekana kama ni katofali hivi, lakini kule ndani mchanga mtupu. Na kwa maana hiyo nimwagize mkurugenzi mtendaji wa manispaa atutafutie matofali ambayo yana standardi za serikali za ile 3 MPa, yapimwe. Yakishapimwa na kujiridhisha kwamba yana kiwango hicho cha ubora, ndio ule mradi uje uendelee. Kwa sasa hivi mradi ule hauwezi kuendelea kwa sababu hapa mimi nahesabu kwamba hakuna tofali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakutaka ufuatilie waliosababisha hii hasara, lazima wachukuliwe hatua kali za kinidhamu na za kisheria. Kama ni mtumishi achukuliwe hatua, kama ni kiongozi naye achukuliwe hatua. Na nataka kuona ni hatua gani umechukua na nipate hiyo taarifa. Nondo zile zimechakachuliwa. Tunatakiwa nondo zile zisome sentimita kati ya nondo na nondo zile za katikati zinatakiwa zisome sentimita 20. Zile pale tumepima wote mmeona zimesoma ngapi? 35. Na fundi hana maelezo, anasema tu samahani, nitarekebisha, samahani. Tusingekuja hili jengo la serikali lingekuwaje? Nikiangalia naona kuna harufu ya wizi hapo kwenye huu mradi wote. Na kwa maana hiyo, pamoja na hatua hizi ninazozisema, nitaleta kamati ije kuchunguza masuala ya fedha, namna zilivyopokelewa, namna zilivyotumika na hapa tulipo tuko wapi. Na tukibaini kwamba kuna mtu amefanya ubadhirifu wa aina yoyote, tutakula naye sahani moja. Mheshimiwa Rais anahangaika kutafuta fedha huko alete kwa ajili ya kuboresha, na hapa tulipo madarasa yale tunahitaji sana, kwa sababu tuna watoto takriban 13,391 kwa mkoa mzima ambao tunatarajia waanze kidato cha kwanza mwezi Januari 2022. Na pale mnajenga madarasa matano, yangesaidia sana kupunguza huu msongamano kwenye maeneo mengine. Lakini sasa mnajenga shule kwa nia njema kabisa, Wananchi wamejitolea kwa nia njema kabisa, lakini zimekuja fedha pale zinatoka serikali kuu, ndio mnaanza kuzichakachua. Siwezi kukubali hata siku moja. Siwezi kukubali hata sekunde moja. Na nataka mnielewe mkoa mzima, wataalamu wetu wa ujenzi na wataalamu wengine, kwenye swala la miradi ya serikali lazima kuzingatia ubora kwa 100%. Atakayetuletea mchezo hatutamvumilia hata sekunde moja. Haiwezekani kodi za wananchi zinakusanywa zinaletwa kwa ajili ya kutekeleza miradi, alafu mnachakachua mnajenga miradi ambayo haina ubora. Mkakae mjitathmini. Hilo jambo sitaki litokee tena.